Pigia Bwana Yesu makofi zaidi. Haleluya. Amen. Tunaweza kukaa katika viti za baraka, na ukikaa salimia mwenzako, mwambie barikiwa kwa sababu ya kukaa karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe ni wa baraka sana. Amen. Hakika wewe ni wa baraka sana kwangu, na mimi nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya vijana, na vijana walisema wanataka kusikia sauti ya baba. Haleluya. Unajua baba pia huwa anaongea, na mimi nashukuru Mungu kwa neema hii. Nawakaribisha wote ambao mmefika mahali hapa, watumishi wa Bwana, Pastor Alvin pamoja na Pastor Solomon Ekwam, karibuni sana. Na pia tuna watumishi wale tunafanya nao kazi ya Mungu mahali hapa, Brother James, kuna Sister Mwikali, kuna Alan na pia Immaculate ambaye ni mchungaji wa vijana. Bwana asifiwe. So leo ni neema kubwa kuwa hapa kama vijana, na sasa nawakaribisha mahali hapa wale wageni, msikie mko mahali panafaa na msikie mkiwa mmebarikiwa na Bwana kwa sababu ya kuwa katika nyumba la Mungu. Ile kitu tutaongea tu mambo kidogo, na leo nataka tutaomba sana, tutaombea vijana. Kama uko hapa unasikia uko sawa, tutaweza kukuombea, na najua tukimaliza hii ibada utakuwa umebarikiwa. Amen. Na sasa tuko live, nataka tujiandae kwa sababu tuko live katika YouTube, I think katika Facebook. Utaweza, hatutakuwa na garagara mingi tukianza kuhubiri. Bwana asifiwe. Na najua tutaweza kubarikiwa. So nataka kabla sijaanza, nataka tu inamishe uso wako, ambie Bwana akusaidie, waambie Mungu akunenee asubuhi ya leo. Tell God thank you to be on this place. Tell God thank you. Ambia Bwana asante, ambia Bwana you're worthy might to be praised, and King of glory this evening, God mighty. Receive all the glory, our Maker, receive all the glory, our King. Receive all the glory, Lord, mighty King of glory, kwa neema hii ambayo umetukirimia this evening, God, mighty King of glory. Ambia Bwana akusaidie kama kijana, go before the Lord and tell God, touch my spirit, touch my heart, touch my thinking, everything that is inside me. Ambia Bwana aweze kuiguza katika jina la Yesu Kristo. Even your flesh, every hata uchofu katika akili, katika moyo, katika kila kitu. Riba shandarabazika, wewe ni Mungu wa kipekee. Chukua ushukani, chukua ushukani Bwana. Oh. Oh. We bless you, Lord Adonai. We bless you, Jesus Christ, because of the grace and the mercy. Lord, receive all the grace, all the glory, mighty King of glory. Katika vijana hawa Bwana, I pray, let the power of the Lord upon them now. In the name of Jesus Christ, King of glory. Tunaomba neema ikashuke mahali hapa kwa vijana katika akili na mawazo. Tunaomba nguvu zako zikawe mahali hapa Adonai. We speak the power now, Lord. We speak the grace now. Ribashindere. Wewe ni mwema. Wewe ni mkuu. Wewe ni mwaminifu. Ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Tuseme amen. Nashukuru Mungu. Najua sijasema jina, mimi naitwa Pastor Wilson Kirimi. Na mimi pia niko na Gen Z. Hallelujah. Niko na watoto ambaye ni wako hapa. Najua niko na my first born Bridget. Bridget yako kule nyuma, ndiye yako kwa mitambo. Pia niko na Barbara wako hapa. So mimi ni baba na naelewa Gen Z vile wako. Hallelujah. So wakati tunaongea najua nitakuwa na ufahamu na najua ile mambo ambayo vijana wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunafundisha asubuhi, tulikuwa tunaongea kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim, vile Mungu alimtokea katika ile Genesis chapter 17 akiwa na 99 years. Na kuna something nilisema, Mungu ni Mungu wa watu wote. Ni Mungu wa watu wa katikati, ni Mungu wa watoto na pia ni Mungu wa vijana. God anaweza kutokea mtu yoyote na anaweza kunena na watu wote, bora umekubali kunenewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu si Mungu tu wa watu wazee, hapana. Ni Mungu pia wa vijana. Hata vijana wanaweza kutumiwa na God. Na sana sana tunaonaga hata mtu kama Samuel alitokewa na Mungu akiwa hata hakuelewa sauti, lakini alipoitwa mara tatu, yule kuhani ndiye alimwambia akikuita tena mwambie niko hapa baba ninene. Ni kumaanisha God ananena mpaka na wewe kama kijana. Day utanenewa na God. Hallelujah. So ile kitu iko hapa, theme ya leo ni ile ni kama walijua sasa, kwa sababu tunataka holiness. Kwa sababu ni swali, how can a young man, can a young person keep his ways pure? Hiyo ndio what. How can a young person keep his ways pure? Pure, I think ni ile ni kuwa holy, pure ama kuwa usafi, kuwa safi. Na ile neno ingine kwa sababu waliweka Psalms 119 verse 9, wanauliza yule kijana ambaye alikuwa anauliza hapa, aliuliza how can a young man cleanse his way? Bwana Yesu asifiwe. Ni vile unaweza kusafisha njia zako kama kijana na kama ni kijana, kwa sababu kama umeanza kufikisha miaka kutoka 13 kwenda hapo, wewe umeanza kuingia sasa katika ujana, na kuna mambo mengi unajua. Before tuingie katika hapo holiness ama hiyo kusafishwa, lazima ujue ni nini inakuchafua, kwa sababu mimi uko na uchafu. Huwezi oshwa, huwezi kuwa pure kama hauna uchafu. Haiwezekani. Kuna uchafu ambao unatokea katika vijana, na uchafu ukikuchafua hautakaribia God, kwa sababu Mungu ni utakatifu. Mungu ni holiness. Ukiwa na uchafu huwezi enda mbele za Bwana, na ndio Biblia huwa inasema hata maombi ya mwenye dhambi ni kama yake. So lazima ujue kwanza ni uchafu ni nini, ndio uweze kujua hiyo uchafu, uingie katika zile vitu zitakufanya uwe pure. Hallelujah. Kuwa purity ama kuwa pure ni ile ambayo unahitaji kukaa. Wacha sasa tuombe kwa sababu ya neno, alafu tusome, then tutaweza kujifunza. Wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Nisaidie Bwana ninapoenda kufunza hao watoto wako neno lako, nitie nguvu, nipe uwezo, nipe hekima ya lako na neema hii, na watu hao wako pia Bwana wanenee na kuwasaidie na kuwatie nguvu. Bariki hili neno, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Tuanzie na Psalms. Wacha tuanzie na 2 Corinthians 7:1. Neke 2 Corinthians 7:1. Inasema, therefore having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and the spirit, perfecting holiness in the fear of God. John 15, 15, 3.
John 15:3 inasema hivi: you are already clean because of the word which I have spoken to you. Already clean, I have spoken to you. Psalms 119 verse 9. 119. Inasema hivi, 119 verse 9. How can a young man cleanse his way? By taking it according to your want. Tuendelee. With my whole heart I have sought you, O let me not wander from your commandment. Tuendelee. With my whole heart I have sought you. Hiyo imerudia. Enda 11. And 11. Your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Tuendelee mpaka 16, kwa sababu iko mpaka 16. Blessed are you, O Lord, teach me your statutes. Tuendelee. Tuangalie hapa sote. With my lips I have declared all the judgments of your mouth. I have rejoiced in the way of your testimonies as much as in all riches. Twende. I will meditate on your precepts and contemplate your ways. Hiyo ingine. I will delight myself in your statutes. I will not forget your word. Bwana Yesu asifiwe. So ndio tuingie kwa hizi vitu zinaosha, kwa sababu ziko hapo. Verse kutoka verse 9 to 16 kuna uchafu ambao unashika watu, na huo uchafu ndio unahitaji kuoshwa na hizi vitu. Na kama wewe ni kijana haujaoshwa, haujasafishwa, hautaweza kuingia mahali panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuoshwa. Na watu wengine huwa tunafikiria ile uchafu ni wa juu. Uchafu huu ni wa ndani, si wa vile tuko. Uchafu huu ambao unahitajika kuoshwa ni pale ndani, katika moyo wako na katika akili zako na katika kila kitu uko nazo. Hata kama ndani tutavaa vizuri, tuwe nje tutakuwa vizuri katika muonekano, na tuwe ndani tuko na shinda tukiwa vijana. Hiyo ndio shinda mahali inatokea. So ile kitu unahitaji kama kijana au mtoto, unahitaji kusafishwa ndani, hiyo uchafu ambao uko na huo uchafu sasa ni gani? Na especially siku hizi zetu vijana, sasa kuna vitu mingi sana zinawachafua, na mnahitaji kujiangalia sana kama umechafuka ama uko namna gani. Zile vitu zilikuwa zilichafua hata Yesu aliulizwa ni kitu gani, kwa sababu watu wale wa kitambo walikuwa wanaangalia inju, kuosha mikono, kuosha mavazi, kufanya nini. Na kwa sababu Yesu walienda kukula bila kuosha mikono, wale Mafarisayo wakasema hao watu wanajichafua na kula vitu bila kunawa mikono. Lakini Yesu akasema hapana, ile kitu unakula bila kunawa mkono iwezi kukudhuru, lakini ile kitu inaweza kudhuru ni ile inatoka inside you. Hiyo ndio ile itakuharibu, na hiyo ndio inaharibu hata watoto, hata wasichana, hata vijana. Ile vitu ambazo ziko inside you ndio itakuletea shinda, na inachafua everybody. Kama utaangalia ndani yako utakuwa na uchafu. Yesu alisema ile vitu zinaweza kuchafua watu. Kitu ya kwanza niwekee Mark 7:22 ndio nikuonyesha hizi vitu sasa zinachafua. Tuingie katika hapo Nataka tuende haraka haraka kwa sababu kuna wengine nataka wanene hapa. Hebu enda hapo juu. Hallelujah. Anzia verse. Anzia 20, anzia hata 20. And he said, what can out of a man that defiles a man? 21. For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murderers, thieves, covetousness, wickedness, deceit, lawlessness, an evil eye, blasphemy, pride, foolishness. Huh? All these evil things come from within and defile a man. Hizi vitu ndizo zina defile. Turudi pale 21. Kitu kile kinatoka katika ndani, kitu ya kwanza inatoka katika moyo. Kitu ya kwanza ni evil thought. Mawazo mabaya. You are here. Na hata wale mko hapa hata saa hii, kuna tuma thought tunakuja, mimi ni tubaya, aidha tokuua, unasikia inside you na uweze sikia hata vile nasema, because unanifikiria na unafikiria hiyo mwenye mko nayo hapo, kuna mawazo mengine uko nayo kwake kama kijana. Hivyo thought inakusafua na uweze sikia hata vile God anasema, because vile unafikiria hiyo ndio itaanza kukuchafua. Na watu wengi wanashindana hata kutumikia Mungu, hata vijana, kwa sababu mawazo yao ni mabaya. Na mara mingi huwa na hata nafundisha, hata nikifundisha hapa naonanga watu vile wana behave. Naweza angalia kijana uone wakati tunafundisha hayuko mahali huko. Unamuuliza unafikiria nini wewe? Unauliza huyu nini anafikiria, kwa sababu mawazo yake haiko mahali watu wale wengine wako. Na I think hata wale walimu, kama najua Alvin anajua kwa sababu ameinteract sana na vijana. Unapata kijana saa hiyo wakati unafikiria kuhusu vile tutainua mikono, yeye ndiye anafikiria girlfriend, na anafikiria Arsenal, na anafikiria vitu zingine. Hiyo ndio mawazo. Hiyo sasa wakati unaongea about word of God, your thought and your mind iko vile Arsenal jana ilipigana jana. Iko hapo, ilipigwa. Si unasikia wanajua. Ilipigwa. Sasa hiyo thought huwezi, sasa ilipigwa. Si unaona wanajua? Ilipigwa. Your thought iko hapo. Vile Arsenal ilifanya nini? Ilipigwa. Sasa hiyo ndio mawazo nasemea. Hiyo inakuchafua. Ndio maana unaona hata tukisema tukuje kesha, ile iko hapo kwa katika akili yako, ile vitu unasikia katika your thought, unakumbuka Afro, vile DJ Afro alikuwa anasema, your thought. Hiyo ndio inagonga hapo Afro, unaanza kuona vile alikuwa anasema sijui tutembee andongonyani. Oh raba. Hiyo ndio inakugonga kwa akili. Unaona hizo vitu, hizo ndio ziko katika akili yako. So huwezi shika hii vitu. Ile kitu unaona ni Afro, na vile alikuwa anasema, kuna vile nasikia wanahitaji, kuna vile wanaitanga. Anaenda aste haste. Wakati unasema tuende Genesis, anaenda aste haste. Hiyo ndio iko katika akili. Evil thought, mawazo mabaya. Na ukiwa na mawazo mabaya utakuwa unajichafua all the time. Tuende hiyo nyingine ya pili. Evil thought. Hii nyingine sitaki kuna hii fornication. Hii fornication, wacha tuache hii ya adultery. Hii fornication ni ya watoto, ni ya vijana. Kuna watu wanasemanga fornication ni usherati. Kuna difference ya fornication na kuna tofauti ya usherati na uzinzi. Fornication ni ya vijana wale hawajaolewa ama kuoa ama hata watoto. Hiyo ndio fornication. Ukienda wewe kama mtoto ulale na mtu ambaye hujafika hiyo kiwango, unaanzanga kujichafua. Na hii fornication inaanzanga within before ufanye hiyo kitu ukiwa mtoto. Najua nyinyi wote hapa, hata wale mko junior secondary, mnafundishwa ile watu wanashikangwa na ukimwi. Si mnafundishwa hiyo shule? Ni vile church sasa tunaona kama nyinyi ni watoto sana, hamjui. Si mnajifanya nyinyi ni watoto sana, hamjui mambo ya fornication. Fornication ni mtu anakutoa nguo yako na mwingine. Hiyo ndio mkienda mfanye mambo ambayo haifai, hiyo ndio fornication. Bwana asifiwe. Iko hivyo.
Hiyo ndio na hii fornication hii katika Israeli, msichana yoyote ama kijana angekubaliwa kukaribiana na kijana kama hawajaona. Hiyo walikuwa na hiyo siku ya harusi ungeenda upatikane umefanya hiyo kitu, ilikuwa unatengwa ama hata unauawa na mawe kwa sababu umeleta aibu. Hii fornication inaharibu vijana. Na today vijana wengi hata simu. Tulienda mkutano mwingine ya shule tu, si tukikuja shule kwenu tunaambianga vile mnafanya. Walimu ndio wanajua hata zile simu mnaangalia ni nini. Tunaambiwa vijana siku hizi kwa simu wako, kuna picha nyingi wanaangalia hapo. Na kuna wengine unafanya fornication bila haujaenda na mchana ama kijana, lakini umefanya fornication katika kutazama simu. Your mind iko corrupt. Your mind iwezi enda kwa God. Na watoto kama wale mko grade kutoka 6 hapo, mkianza kutazama vitu katika simu, your mind, hata ukiambiwa mwalimu unaanzanga kumuona akiwa wawili wawili, uweze sikia vile anasema, because your mind iko corrupt na uko na uchafu. Na watu wengi hapa, I think hata tukianza kuchukua simu zenu, nini mnaangalia sana? Tuanze kuitisha. Tuanze kuitisha. Ni katuni eh? Mnajifanya ni katuni, si ndio? Mnajifanya ni katuni. Lakini hizo vitu ziko hivyo. Mimi ni baba sasa, today naongea kama father. Naongea kama father, mimi naongeanga hivyo. Na sasa hii fornication ndio imetea shinda. Na katika simu mnaangalia vitu kama zile katika simu. Nyinyi hamjafika kiwango ya mambo kama mambo mengine. Bwana asifiwe. Na ninaongea hivyo wazi kwa sababu sasa saa hii haijifichi, ni kitu iko wazi sana katika dunia. Ni kitu iko wazi katika mashule. Ni kitu iko wazi mahali mnasoma. Mnaambiwa unaweza kuwa na boyfriend ama girlfriend. Hakuna kukuwa boyfriend kama wewe ni mtoto. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi ni baba. Mambo ya girlfriend ya wewe ni mtoto, hujamaliza hata form 4, hujaenda college. Sasa unakuwa na boyfriend wa nini? Bwana asifiwe. Unapelekana naye wapi? Because hii ndio itakuletea hii fornication na utakataliwa na God. Hallelujah. Hiyo inafika, unaona ile sasa tukifika wale mnaenda college, sasa hiyo ndio unaanza kuwa naye, lakini si mfike hii kiwango ya nini? Ya fornication. Bwana asifiwe. Ukifika hapo kwa God, sisi tutakuondoa. Utaondolewa na God, utakataliwa because hii itakuondoa. Ile ingine ni murder. Murderers ni kuua, mauaji. Kuna watu huwa hawajaua kikamilifu. Lakini kama umenichukia, mimi umechukia mwenzako, umemuua. Kulingana na Matthew chapter what? Chapter 5. Mtu yeyote ambaye sasa hata nyinyi hapa wale mko hapa, mimi kuna watu unachukia, umeua watu kama 10 leo. Already we ndani yako imechafuka. Hao ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo kwingine. Na hautaona heaven. Twende 22. Wizi. Hii kuna hii thieves, hii kuiba. Watu wanaiba vitu. Na hata usidanganyike ati nyinyi hata wengine hapa mnaibanga vitu hata za wazazi. Si mnaibanga? Hiyo inakuwa hapo. So hiyo ilikuchafua wakati uliiba. Covetousness, ile tamaa. Vijana wako na tamaa nyingi sana, hata ya fundi. Unaona hata tamaa ile ulafi, inaitangwa ulafi hata wa fundi. Hiyo ukiwa mlafi wa fundi zaidi, wewe uko na shinda. Covetousness inaanzanga hapo. Mtu ambaye ameokoka ako na kiwango chake za kunyenyekea na kungojea kiasi. Bwana asifiwe. So hii covetousness ndio inaingianga mpaka mane, unaanza kuiba na itoshekani. Hiyo ni vitu wickedness, ubaya mbaya na uongo na hiyo uvunjaji wa sheria na macho mabaya. Mimi nimeona hata tutoto tuchana kana kuangalia mpaka unashindwa aka sasa. Kana kuangalia vibaya bwana. Macho hii ni ndani. Nini saint? Na hii blasphemy hii ni yani hawataki kujua about God na kiburi. Na Gen Z siku hizi wako na kiburi hata hawaambiliki hii. Na mimi nakuanga na against ile mnasema Gen Z ndio watatueleza vile Kenya itaenda 2027. Ni wasee sisi ndio tunasemanga. Gen Z ndio wanatufuata. Bwana asifiwe.
Because ukiona usikii hata vile unapewa masauri, kiburi uko nacho. Hata wale tunawaambia kujeni tuombe mapema, mnajifanya fanya mnaenda, uko na kiburi. Ni vile hatuwezi kuchapa na iko ndani. Another thing ni foolishness. Mtu mjinga aambilikangi. Hii ni iko ndani. Ukiona mtu hata yule ambiwi kitu, huyo ni foolish. Biblia inasema afundishiki ni mtu ambaye huwezi ukamfunza. Unajaribu kumwambia hivi, anakwambia hapana, mimi najua. Acha wewe msae. Mimi naelewa, mimi nashika hii. Wewe uko na ujinga. Hata kama wewe umemaliza college zote na nini, na unajua huwezi kuwa Mr. No, huwezi kuwa unajua everything. Hata sisi tunakaa chini tunafunzwa, tunajua, tunaanza kulani. Yule anajua, Biblia inasema anajua, anaendelea kusoma hekima ndiye aongeze nini? Maarifa. Lakini ukiona ufundishiki, uko na foolishness, mtu mjinga hata hawezi njielewa, hawezi elewa miaka yake. Hapa nitasoma kutoka hapa mpaka hapa ndio nifike hapa nipange hivi. Wewe uko na ujinga. Mtu ambaye mtoto ama kijana alio na akili anajielewa saa hii. Akiwa grade 6, kutoka 6 kuenda huko, anajua mimi nikimaliza hapa nitaenda senior secondary, nitoke hapo niende university ama college, nitoke hapo sasa ndio nitaanza kupanga about kuolewa. Si mjinga anaolewa akiwa grade 6. Hiyo ni ujinga. Lazima uwe unajipanga. Mtoto unapangia your life. Hivi ndio zinachafua because foolishness, huwezi ukajielewa rika yako na wakati wako. Tuendelee. So hizi vitu ukiwa nazo, nilikuwa nataka tu kuonyesha vile, na anasema ni Yesu mwenyewe aliongea hii. Hii aliongea hadharani. Unajua vitu zingine ni vile tunasema tusinene hii, hatunenangi sana kukiwa na watoto wengi. But Yesu alikuwa anafunza yote. Si tulikuwa tunaambiwa hata ile wakati alikuwa anafunza wale watu 5,000 na nini, kulikuwa na watoto na hawakuhesabiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha walikuwa, kwa sababu hii ni vitu ya muhimu sana. Na alipoulizwa swali alisema direct, because the children of Israel walielewa. Hata mtoto msichana akizaliwa tu alikuwa anafunzwa asikaribie, hata kama ni man, kama hajafikisha ile kiwango inatakana. So anakuwa akijua akiwa mdogo, mimi nitakaa nikiwa bikira mpaka nifikishe time yangu. Na bikira si tu ya msichana, wote, hata kijana, wote wawili. Ukisoma the book of Leviticus utaona mambo yale vile yanaongelewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa anasema all these evil things come from within and defile. Ama in defile ni ile kumchafua mtu. Anakuwa mchafu. Huyo mtu anakuwa mchafu. Bwana asifiwe. Na mimi najuanga watu wale hata ni vile hatuwaambiangi. Kachana kakienda kafanya mambo haifai na kajuanga. Kana kuangalia ingine mpaka unaona akaogopi hata baba macho. Akaogopi. Kwa sababu already kamejidefile. Ukikaona tu na kaka, hata kama kalikuwa hapa kama mwimbaji, kanakaa pale kwa sababu kamekuwa kuna kitu inakaambia kamejichafua, baadaye kanatoroka. Mimi hata kabla sijaambiwa ni pastor, mimi si mtoto, najuanga kuna mahali kameenda kakanjichafua, aidha kameiba ama kamefanya kitu. Bwana asifiwe. Mimi hata nikiingia kwangu nione watu vile wananiangalia, najuanga vile mahali wamepitia. Hata hao watoto. Mimi sitakangi hata kwa, ndio naanza kuuliza, mumefanya nini? Nielezeni. Kwa sababu nitaona vile wanambehave hapo, nijua hao watu wamejichafua. Wamejichafua. Anasema hizi vitu ndizo huwa zinachafua kitu. Wacha niwaonyeshe kitu kingine wazi. Tuende kwenye 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Ninataka kuonyesha tu hizo vitu kidogo, alafu nionyeshe vile sasa utajiosha. Na tutakuwa na maswali kidogo, ndio sasa nitapatia Alvin tukishamaliza hivyo, ndio sasa na yeye aongee. Hallelujah. Na mtu yeyote ako hivyo atarithi ufalme wa Mungu. Niwekee na Kiswahili hiyo kuanzia verse 9. Atarithi ufalme, ataenda heaven. Uwe mchana, uwe kijana. Na ile kitu ambayo mimi naweza waambia kama vijana, afadhali umisi hizi vitu zingine zote za dunia hii, lakini uende heaven.
Anasema tumeona pale mauaji. Sasa Paulo anaongelea hapa. Anaambia hawa mjui ya kuwa elimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, washerati, ile tumesemea fornication. Hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, ile kuinamia miungu, wala wasinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Twende hiyo ingine. Wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Twende hiyo ingine. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kuna hii kitu, kuna vitu kama mbili nitaangalia hapo, vitu tu kidogo hapo. Na hii ni vitu ya muhimu sana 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 kwa sababu ya siku ya leo. Anasema hii wewe siona Mungu na hii kurithi ufalme. Ndio maana unaonanga watu wengine wanakataa kanisa. Unakaa ukilazimishwa. Mtu ambaye ako na uchafu apendange kukaribia Mungu. Hata akiitwa kwa madhabahu anatoroka. Ufalme wa Mungu unaingianga tu ukiwa msafi. Ile kitu alisema ni wadhalimu, hiyo sitaki kwa sababu nyinyi sitaki kuabudu. Tumeongelea about fornicators. Tumeongelea hii ingine. Hii ingine iko hapa ni homosexuals na sodomite. Hizo vitu mbili. Na hizo vitu mbili today katika taifa letu la Kenya si wazi, ziko wazi. Na nyinyi watoto ni kitu mnafaa kujichunga nacho kwa sababu ziko mpaka mashule. Kuna siku moja tuliongea na my daughter, kwa sababu nataka kujua hiyo shule, nilikuwa nataka kujua wakati tu ameingia shule form 1. Nikamuuliza shule iko aje? Ndiye akaanza kunieleza vile hiyo shule iko. Vile wasichana wengi wameingilia mambo ya umalele. Ulele. Sio iko, unajua wewe umeingia college sana. Hii ni mambo ya ulele, ni LGBTQ. Si mmeanza kufunza hizo vitu? LGBTQ ni vitu zimeongelewa hata kwa TV, zimetangazwa kwa matangazo, si siri tena katika taifa. Tulikuwa tunasikia ziko nje, lakini zimekuja Kenya. Na nyinyi ni watoto wetu, tunataka muweze kuongea kama father. Ile ingine ya ndani, brother ataongea hapa, huyo mimi ni naongea kama father. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata kama unaona sicheki, ni ile nataka uone hii kitu ni serious. Kama mtoto wangu msichana na kijana. Because unaona mahali mimi nakaa, ndio maana nawaambia ni sio siri tena. Mahali nafanyia kazi pale Industrial, ukishuka, ukitoka, ukiingilia railways hapo, ufuate hiyo njia, uingie CMC hapo, uingie kama unaingia Dar es Salaam Road. Kuna hiyo Dar es Salaam Road kama unaenda na Mata huko. Sasa iko pande hii. Ofisi kubwa sana iko hapo ya watu wa Mangei na watu wengine. Iko hapo, wasichana vijana wanatokanga kama wameshikana. Hata pastor mwingine anakaanga hapo, alikuwa ananiambia kuna kijana mmoja alikuwa anafundisha na alichukuliwa nao na wako na kanisa yao hapo. Na sasa wanatoka vijana wadogo wameshikana, kijana ameshikana huyu mwingine, huyu ameshikana huyu mwingine. Na hizi vitu tumeona hata katika TikTok. Si mmeona hata harusi ya vijana, vijana na kijana kijana ama mchana mchana. Si mmeona vitu kama zile? Hapo sasa mnataka kuniambia mjasikia hizo vitu? Ziko. Yaani hizo ziko. Na sasa hii ni vitu, ni shetani ameleta confusion. Na hii ndio kitu ilifanya dunia imalizwe ile time ya kwanza. Ni kizazi kiliinuka kinafanya hiyo mambo. Ni against muonekano, ni uchafu. Hizi vitu sina, na mtu yoyote amefanya hiyo ni mchafu sana. Wengine sasa hizi vitu, na ndio maana hii vitu vijana sasa, ile vitu inatokea hapa katika mitaani, wanaleta vikundi.
Aidha za kudance, mnakuwa watu wa kudance ama kufanya vitu kwa sababu zinasapotiwa huko. Mnaambiwa tuko na vikundi fulani na tunasupport watu wataenda nje na nini, lakini mnaingishwa katika hizo vikundi bila kujua. Ndio maana ukiwa kijana hufai kuingia kwa vikundi ujui mahali imetoka, utajichafua. Baadaye wanalipwa pesa. Ukiambiwa kitu kama 5, mahali tunafanyia kazi, vijana wa ndoa wanakuja na magari makubwa sana ya kishetani, ni ya kishetani. Wamejichafua, wamekuwa wachafu, wako na pesa lakini wachafu, na wataenda jehanamu na watachomwa na Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Iko hivyo, watachomwa kwa sababu hizi ni vitu ziko katika taifa letu la Kenya. So Paul alisema vitu hivi vinachafua watu na zimechafua taifa na hata nyinyi vijana. Unaona ile vitu hii vitu ukitembea hata na watu wanaongea mambo haya utachafuka. Kwa sababu Biblia inasema hata ukikaa katika hizo vitu vikao hizo za hao watu utachafuka. Kukaa tu hata awe rafiki yako utashikwa na uchafu. Kuwa na mtu kama huyo watu unasema ni rafiki yangu, ni mtu wangu, huyo hafai kuwa rafiki. Kama hataki kubadilika, hafai kuwa rafiki yako. Bwana asifiwe. Na hata ukienda shule upate mambo kama yale yanafanyika shule, mtu kama huyo unamkaribia wa nini? Kwa nini unafanya naye urafiki? Utaingia katika shinda. Huyu mtu ambaye anasema inasema sodomite. Sodomite ndio hiyo ambayo inachafua. Kuna manda mwingine alikuwa ananipea story akaniambia amestuka sana. Ameenda amepatana na msichana akamsalimia. Akamuuliza, alipomsalimia akakataa na mkono wake. Na ni msichana mwenzake. Akamwambia nilikuona wapi? Akamwambia mimi naona hata mimi kama ni, unajua mtu akikwambia hivyo unaweza kuchanganyikiwa hata wewe. Hata mimi ni kama nilikuona. Sasa wakaanza kuongea hapo. Wakiwa wanaongea ongea hapo. Sasa wakaambia tuachane. Sasa alipoenda kumsalimia, yeye anamkuna mkono hivi. Anamkuna na ni manda akamwambia shindwa pepo. Bwana asifiwe. Anamkuna kwa sababu ni ile ushetani na ni hapa mtaani. Unafikiria ni mbali? Hapa hapa mtaani hapa. Hiyo iko huko, haiko huko town, iko hapa Kariobangi South. Ukitoka hapa nje utapatana nao. Bwana asifiwe. Wako hapo. So usikaribie mtu kama nani? Kama huyo. Siku hizi sio ile ati tulikuwa tunasema ati ni vijana tu wanachungwa na wasichana. Hapana, hata msichana anajifunga na msichana mwingine. Kama umjui uko hatarini. Uko hapo kwa hatari. Ama kijana anachunga kijana mwingine. Iko hivyo. Kama mtu hamuongei mambo ya Mungu, yale ya shule ile inafaa, hii ingine itakuingiza kwa shinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata movie hizi mnaona zinawachafua. Wengine mnajifungia kwa nyumba kutoka asubuhi, kama sasa shule zimefungwa. Mnaangalia movie mpaka usiku. Ukiambiwa mambo ya Bible iwezi ingia kwa sababu kuna uchafu ya movie na TikTok. Mimi sijui ni nani atawasaidia na simu. Na hata nataka naomba tu ile sheria wa serikali ilikuwa inasema iwekwe simu ikuwe nini kidogo, naomba ikuwe hivyo. Leo ndio nilikuwa naangalia naona kusema kweli tukiachilia nyinyi na simu mtakuwa watu wabaya. Bwana asifiwe. Mtu anashinda kwa TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni. Na hata akienda kulala bado earphones ziko hapa. Nini unasikiza? Hakuna, ni kitu ambaye haieleweki. Uchafu tu na mtu hana nguo anakimbia hivi, anakimbia anarudi huko, anakimbia huko, anarudi huko. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga hiyo, hakuna kitu hapo. Hiyo haikusaidii kabisa. Bwana asifiwe. Iko hivyo. So lete tu, usijali. So hiyo lazima uchunge. Bwana asifiwe. So unashinda hapo kwa TikTok kuangalia kitu kama hata tukiwa, hebu niwaulize swali moja wale mnaangalia mpira. Najua nikiwaambia mniambie majina yote ya wale wanacheza kwa Arsenal, kama wewe ni wa Arsenal utanieleza. Na nikikwambia uniambie majina ya Apostles unaweza sema? Na wewe ni Mkristo unaweza sema hiyo majina? Lakini ya Arsenal mpaka goalkeeper na wale wako bench huko nini wote unawajua. Wote unawajua kwa majina.
Si unajua wote? Hebu niambie apostol wa kwanza wa Yesu. Ama unajua tu Judas? Kwa hivyo ni kumaanisha kuna uchafu ambao huko unahitaji kuoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu walikuwa wamejichafua. Na hii kanisa pia la Wakorintho ilikuwa na hii tabia, ndio maana ikaandikiwa hii barua. Ndio maana iliandikiwa kwa sababu vijana wamekataa God. Ndio sasa akasema, akaandika hii barua, ndio wale ambao ni mangee na watu wabaya waondolewe mahali pale. Bwana asifiwe. Ndio leo mnahitaji nyinyi vijana kuoshwa na kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ametazama kitu hakifai anahitaji kuoshwa. Kama ni movie, kama ni ulikaa katika story hasifai, unahitaji. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza, sasa pastor, tutakaa aje bila kuwa rafiki? Ni rafiki mzuri. Na wale ambao mko college, ukifika college sasa na umefundisha neno nzuri na umejua hii uchafu inaweza kujia kila mtu. Lakini kama utafika, ni vile sitaki kuongea kwa sababu sitaki kuongea mambo ya marriage huko sana kwa sababu wengine hamjafika, mko mbali. Lakini ninagusia kidogo. Ndio kanisa ikuwe sawa, isikuwe na watu wajaolewa ama kuoa. Tunalaungi ukifika college, ukipata rafiki unakuwa naye lakini haupiti mipaka. Ukimwangalia, tulikuwa tunaongea na kijana mwingine ambaye ninaita Maisani. Maisani hapa yule alikuja. Nikamuuliza, sasa Maisani, wewe naona miaka yako imeenda. Kwa nini hakuna mipango? Akaniambia, pastor, mimi niko naye mmoja ambaye naangalia kama atafuata njia za Mungu nitamuoa, lakini kama atakataa nitaachana naye. Na nikamwambia ni sawa Maisani. Akuwe your friend, like your girlfriend ama your boyfriend, ukisema nini ukimwangalia ni wale wako college. Wale kutoka form 4 kwenda huku college, huku chini, boyfriend, girlfriend. Bwana asifiwe. Hiyo haiko. Bwana asifiwe. Hiyo hakuna. Lakini sasa hata hawa ni church, ni youth, lakini ni youth amefikisha nini hiyo kiwango. Ndio ile miaka inakuja, kwa sababu ukipitisha kutoka 30 kwenda huko, utaanza kutuita maombi ya deliverance. Bwana asifiwe. So na hatutaki ufike huko, hatutaki ufike hiyo kiwango. Ukifikisha college huko, tafadhali tafuta. 27 ni huko, ukienda huko utafuta, ukuje utuambie, then nikwambie sasa, kwa sababu tumekufunza about fornication, usifanye. Bwana asifiwe. Mpaka hiyo time ifanye nini? Ifike. Hallelujah. Aya, ya, ya. Alvin, mimi nataka kupatia hii kitu. Bwana asifiwe. Na ile kitu iko sasa, akasema baadhi mlikuwa na uchafu, kwa sababu nilikuwa nataka kuingia hapo kwa, lakini mkaoshwa. Verse 11. Hiyo ndio key point. Yes, tulikuwa tumechafuka, hatukuwa tunajua, tumeingia kwa mambaa, tumeenda kwa mipira, tumefanya vitu ambazo hazifai, tumechafuka. Lakini Mungu nampenda kwa sababu kuna neema ya kuoshwa. Bwana asifiwe. Kuna kuoshwa hata kama ulienda wapi, unaweza kuoshwa na uwe msafi na uwe sawa. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna kuoshwa hata kama nimechafuka, nilitembea na watu hawafai, kuna kufanya nini? Kuoshwa. Ndio Bwana anawaambia baadhi yenu mlikuwa walevi kama sisi, kama mimi. Tulikuwa walevi, mlikuwa wabaya, mnatukanana na mnafanya vitu havifai, lakini mumeoshwa, mumeoshwa, mumetakaswa, mumesafishwa. Haleluya. Kuna kuoshwa kwa vijana na wanajazwa na Roho. Haleluya. Na wanapenda Mungu. Hautakaa na uchafu sasa useme mimi nilichafuka. Hapana, hata kama uko hapa ulifanya na uliunganika na watu wabaya, unaweza kuacha hiyo uoshwe. Na kuna vitu huwa zinaosha. Na hizo ndio tunaenda kwa vitu zile tatu muhimu za kuosha watu.
Ya kwanza, word of God. Ya pili, wacha tuanzie na blood of Jesus inaoshanga. Blood of Jesus Christ inaosha kabisa, inasafisha na iache uchafu. Word of God, ili neno tunasoma sasa linawaosha na wasafisha. Ile ingine ni prayers. Maombi ni very important. Vijana wakikataa mikesha ya maombi, mtarimeni mkiwa na uchafu. Tunakujanga hapa tukiwa tumepatana huko kwa dunia. Unafikiria hata sisi hatutapatana watu wanachafuana? Unaweza enda kwa kampuni ama uende shule upate mtu amekupiga, amekufanya, unapatana vijana wataki kujua ama wazee. Ukikuja hapa, Yesu umeokoka, ulioshwa na damu, uko na word of God ulioshwa, then unakuja maombi. Ukitoka unatokanga kama katoto kadogo. Siwezi chukia mtu, siwezi piga mtu. Bwana asifiwe. So mlioshwa, mlisafishwa. Mlioshwa, mlisafishwa. In minute, niko na only 15 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Ama hapo tumefika, kuna mtu ako na swali? Kwa sababu tuko na watumishi hapa. Kuna mtu ako na any swali? Ama kama uko na swali andika, tukimalizia itarudishwa. Tutarudisha hapa, tuko na watumishi. Bwana asifiwe. Swali yoyote, hata usiseme jina, tu swali ile inahusiana na hayo mambo tunasema. Kitu ya kwanza anasema ile Psalms, sitamaliza hizi kwa sababu ziko pointi kama 10, sitaweza kumalizia. Bwana asifiwe. Hiyo tutaangalia siku hiyo ingine. Amen. Lakini kitu ya kwanza ile itaosha mtu tumesema ni the word of God. How can a young man cleanse his way? Ni kuweka by taking it according to your word. According to your word. Hiyo neno la Mungu ndio linaosha mtu. Ukiweka the word of God kulingana na vile liko, hiyo ndio kitu ya kwanza ya kukusafisha. Vijana lazima wawe wanasoma neno. Wale mko na Bible hapa, vijana inua mkono. Na ulikuja nayo. Yaani nyinyi nyote kama mmetoka wapi? Wale, hebu inua. Inua Bible, inua Bible tafadhali. Okay, mwingine tupige huyo makofi. Ulibeba. Ulibeba? Kwa hivyo hii kanisa ni ya watu ambao hawana Bible? Bwana asifiwe. Kama hili kanisa ni ya watu hawana Bible, sasa na nyinyi ndio mnahubiri kesho. Mtahubiri namna gani hamna neno? Hii word of God lazima ununue Bible. Lazima hiyo simu yako ikuwe na Bible. Bwana asifiwe. Kuna hilo sasa ulinunuliwa na mzazi. Na ukiambia mzazi akununulia Bible, hautakosa, atakununulia. Kama anakununulia simu, kwa nini asinunue Bible? Why? Word of God, lazima uweke neno la Mungu katika moyo wako. Ili neno ukikuja usikuwa unalala wakati unafundisha this word, ninakuosha, ninakusafisha. Ili neno ndio inaosha, itakufanya uwe pure. Ile ingine, na hii neno anasema, with my whole heart I will sought you. I will sought you. Bwana asifiwe. Hebu niwekee hiyo na Kiswahili. Verse 10. Anasema kwa moyo wangu wote usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Yaani autafute God katika moyo wako wote. Usiku unaona wengine mnatafuta kuelewa vile mipira inaenda na vitu hizo zingine, lakini amtafuti God. Mungu anatafutangwa. Lazima uingie katika mikesha. Mimi nafurahia wale vijana ambaye hata tuko na wao hapa wanaamuka asubuhi kuomba kila siku. God huwa, ukitafuta God utaendelea kuoshwa, kusafishwa.
Hizo ndio kutafuta God kunaoshanga watu. Unatafuta God kuliko vile unatafuta pesa. Kupitia neno na kusikiza wahubiri vijana na hata wazee wote unawasikiza. Lakini wewe ile vitu imejaa kwa akili yako, utafuti God, unatafuta TikTok. Ile utaenda viral. Hizo ndio unaangalia. Unatafuta hizo vitu ukisema sasa nataka pesa. Hiyo si kazi. Ile ya TikTok ile si kazi. Hata kama uko na likes mingi na nini na nini na kuna vitu nalipo, hiyo inakuweka katika laziness. Mungu anatambua kuwork, si sarakasi. Bwana asifiwe. Si hiyo. Hata sisi hapa ndio maana mimi unaona hata ile niko TikTok na ubiri hapo na nini, lakini hata nikiulizwa vile inaongezanga hizo vitu ndio upate pesa, sitaki kujua hiyo. Because hiyo money ikikuja sitaki, sina haja na hizo vitu. Niko na haja na kufanya the work of God kupitia kupreach. Mungu ambarikingi hata betting. Hata ukimbet upate pesa ngapi na vitu ngapi, hiyo Mungu hautamtafuta huko mpate. Tafuta vile God anasema. Mungu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kumtafuta, kumcharge. Yaani unakaa ukitafuta scriptures kwa ajili ya God. Hiyo itakuosha. I think hiyo ni point ya pili. Hiyo ndio kiosho. Wewe ulikuja kutafuta God? Kanisani hatukujanga kufanya kitu kingine, ni kutafuta God. Mungu anasemaje? Haleluya. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, you are what I have hidden in my heart, that I might not sin against you. Kitu ya tatu ile itakuosha ni kuficha the word of God inside you. Watu wale hata sisi tunafichanga neno. Ile vitu inafanyanga tusifanye dhambi na tusijichafue ni ile neno liko ndani yetu. Tunakaaga na watu ambao hawajaokoka wanaongea ndili. Tukikaa hapo tunasikia wanasema nini, lakini kwa sababu neno la Mungu tumelificha tunasema no, yes, anaongea na huyu mtu ni tajiri lakini mjinga, kwa sababu neno la Mungu kuna kitu nimeficha inside me. Wakati utakuwa na mtu ambaye tuseme ni kijana ama msichana ama mtu yoyote ambaye ni rafiki yako, akwambie huo hujaficha neno la Mungu inside you, ndio utaenda kwa dhambi. Lakini neno ukiwa nalo unakaanga hapo unasema, unakumbuka Joseph vile alitoroka, kwa hivyo limefichwa. Unakumbuka vile pastor alikuwa anasema uficha neno la Mungu in your heart. Sasa hiyo una nafasi ya karatasi, kuna neno umeficha, hiyo ndio inakaanga ikikuosha. Ni wangapi wameficha neno? Ndio maana tunafundisha memory verse, ndio ikae ndani ya mioyo. Kuna ndugu moja alikuwa ananipea story vile walienda university. Professor akakuja akaanza kuambia hakuna God. Na ni professor na ni kweli ni lecturer. Na wewe sasa unaenda kulani. Na akaonyesha hizo vitu sijui nini, vitu mingi, Mungu kila kitu lazima ionekane nini, vitu kama zile. Ako wapi? Na lazima utuonyeshe, na science inasemanga kitu haipatikane ionekane hivi sijui nini, hiyo iko. Mchana mmoja ndiye alisimama akamwambia kuna God, kwa sababu alikuwa ameficha neno la Mungu ndani yake, na akamdhibitishia vile Mungu yuko. Lakini wewe kama hujaficha God, the word of God inside you, utakujichafua na utaibiwa na shetani. Ile kitu itakuosha kama msichana ama kijana ama mfula ama mtu yoyote ambaye yuko hapa, ni kuficha the word of God. Siku hizi tunaficha neno ndani yetu. Haleluya. Na ndio Biblia inasema itaandikwa ndani ya mioyo yenu. Roho ataandika hiyo neno, ni kulificha, yani linakuwa limefichwa ndani yangu. Kuna ile Psalms ile ya kwanza, mimi ndio nasomeanga watoto wangu wakienda shule. Kujeni Psalms chapter 1. Wote waimbe hapo.
Waimbe. Inasema aje? Waiseme ndio hata kukaa katika vikao vya watu wabaya ufai kukaa. Ni neno inasema. Haleluya. Hiyo ingine ya tatu inasema ili usije, oh let me not wander. Hii wander from your commandment. Wander ni ile, yani uonei neno la Mungu kama ni la maana. Hiyo ni ile wander. Kutoka kupotoka. Yani asije akapotoka katika hiyo njia zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuenda kinyume, ni kuenda njia ile ambayo haifai. Unaenda spindi, unapita. Unapotoka mpaka hata badala uende hivi, neno linakurejesha pande hii nyingine. Linakurejesha. Kama ni kijana unajiwekea mipaka. Neno la Mungu linatuwekea mipaka. Mimi niko na hii enji, niko na hii miaka, niko na hii kitambo nifike hapa sasa ndio nitaanza kufikiria. Niwe hii inchi ndio nitaanza kuwaza vile nitafanya. Lakini ukiwa hauna neno la Mungu utapotoka. Neno la Mungu ndio linakurekebisha kama kijana. Unaona hata hizi vitu tunasema, unajua vijana sasa kila kijana kwa hapa anataka kuwa na mali na pesa, si ni kweli? Na sana sana vijana ndio wanataka pesa sana. Lakini sote tunataka. Sote tunataka pesa. Lakini na pesa ni nzuri. Usipokuwa na the word of God, unaweza kupotoka katika hali ya kutafuta pesa na kutafuta maisha na kutafuta hata familia. Lakini neno la Mungu linakurejesha katika njia ile inafaa na mwisho wako utakuwa mzuri. So hiyo pia ndio itakuosha. Ile ingine, blessed are you, O Lord, teach me your statutes. Kufundishwa hizi sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa chini alikunafundishwa. Wewe kama kijana, wakati unaongea about the word of God, unaanza kusikia kulala, unakataa kufundishwa hizo njia zake Mungu. Vile unaenda shule unafunzwa na nini? Najua mafunzo saa zingine unaweza ona kama ni mazito, lakini mazuri. Unafundishwa statutes. Unajua inatoka katika ile commandment, lakini hapa sasa kando kuna statute nyingine ambazo tunakujia hapo. Kuna njia nyingi sana katika hiyo commandment ambaye ziko. Kanisa inasemanga aje, mambo ya Mungu ikoaje, mtu anafaa kukaa namna gani. Unafunzwa hizo na unakaa nazo, zinakuguide kama kijana. Hiyo ndio itakuosha. With my lips I have declared all the judgment of your mouth. Hii kudeclare judgment ndio unatamka, unaanza kuhubiri. Vile unaendelea kuhubiri na kunena, ndivyo unaendelea kuoshwa na kusema. Kuna jamaa moja tukiwa shule alikuwa anatuhubiria sana, lakini sisi tunamuemaemia na kutuambia nyinyi mtanjanjiwa, huyo kijana alikuwa anatusaidia sana. Sasa tulikuanga tukikaa naye tulikuwa tunaona kama anatuaibisha. Unajua? Sasa hiyo anataka kunena hii neno, kudeclare. Kama si kutangaza. Na Kiswahili inasema aje? Bwana asifiwe. Vijana wengine hapa tukianza kuwauliza about Bwana asifiwe, hawezi kuitikia amen. Hataki kutangaza katika midomo yake. Kiswahili inasema aje? Sio niwekea na Kiswahili tafadhali. Bwana asifiwe. Ile itakuosha ni hiyo. Kama usemangi neno la Mungu, hauja declare all the judgment. Anasema kwa midomo yangu nime hukumu zote za kinywa chako, kusisimulia hizo. Na ukisimulia hizo hukumu, lazima ujue the judgment of God. Lazima uelewe, uunderstand nini hii ambayo inaweza Niangamisha kama kijana. Nimemaliza. Ama ni Bwana asifiwe. Ile ingine, I have rejoiced in the way of your testimonies as much as in all riches. Hii testimonies, wakati tunasema yale Mungu ametutendea, tunaanzanga kuoshwa. Lazima uwe na testimony. Vijana wale mko hapa, mnaweza tolea kijana mwenzako ushuhuda vile Mungu alikutendea shule, vile Mungu wakati ulikuwa unasoma vile amekuwezesha, vile Mungu amekufanyia mpaka ukakuwa. Testimonies. Bwana asifiwe. Then I will meditate on your precepts. Hii kumeditate the word of God na kulinena. Unajua hii, Bwana asifiwe. Hii ni vitu kama principles za Mungu zile ambazo ameweka, unaanza kusimeditate. Unaanza kusimeditate, ni principles zake, lakini wengine hamuna hiyo, na hiyo ndio itaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ingine anaita and contemplate. Hii ni hiyo iko your ways, njia zake Mungu ni ile kuwa na kutafuta yeye, ni kama kitu imefichwa, unamtafuta zaidi. Bwana asifiwe. Kumtafuta kila side, every side, kila mahali ambapo uko unaanza kumtafuta. Bwana asifiwe. So hizo ndio vitu zitawaosha. Mimi nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinamishe uso wako dakika mbili uweze kuambia Mungu akusaidie. Lord mighty glory. Unahitaji kuoshwa, unahitaji kusafishwa kama kijana. Unahitaji kuoshwa, unahitaji kusafishwa kama mchana. Unahitaji kupata neema ya Bwana katika jina la Yesu. Riba shanda raba shanda. Ambia Bwana akuoshe sasa. Nataka kusikia vijana wakioshwa, vijana wakioshwa na kusafishwa. Thank you Lord, thank you Jesus. Thank you King of Glory. Ni asante, ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. So unahitaji kuosha. Bwana asifiwe. Tutaomba tukimalizia. Amen. Najua uko na swali. Kama kuna yako na swali unaweza inua mkono wako. Swali ha. Patia brother Kairithia pale aulize swali. Patie mic tafadhali. Ndio mic hapa, ndio mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina, kwa wageni, naitwa Trevor Nuri Kairethia na nimeokoka na naamini Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
So sisi sote ni wanafunzi and we learn through asking questions, si ndio?
Yes.
Pastor, ukiwa unaongea hapo, mimi nilikuwa ukiongea point natengeneza swali hapo.
Yes.
So I have around how many questions? Hebu niangalie. Not less than 5.
Ni mingi. Lakini sawa, tutasaidiana. Hiyo iko sawa. Tumpigie makofi tafadhali kwa sababu hiyo ni mwanafunzi mzuri. Na utaandika Alvin zingine.
Hata si 5.
Okay, utaandika kwa sababu zingine watumishi wako hapa mtarudisha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni 8 questions.
Yes.
Okay, mwenye anaandika andike.
Yes, utasema moja
Anaandika, si ndio?
ama yes, iko sawa. Sema.
Okay, about relationship. Umesema ni vizuri kuwa na relationship, si ndio?
Yes.
Ned, how can I, to say for example me I'm going to the university, si ndio?
Yes.
How can I, niaje naweza kuwa na partner wangu without changing my personality? Having my partner without changing my personality. Nitaelezea because sisi wanaume ukiwa na date dem, unaweza amua kuchange your personality, you pretend that you have money yet you have nothing. Akikuomba pesa unamtumia hata 50 juu hata ona your M-Pesa balance.
Yes.
Sasa anasema uko na nini? Uko na pesa. So how can I do that without changing my personality?
Yes.
That is the first question.
Yes.
Secondly, how can I handle breakup with maturity and with grace? Break up with maturity and with